Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoteze nguvu zako kwa aina hii ya watu, utachoka kimaisha. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usipoteze nguvu zako kwa aina hii ya watu, utachoka kimaisha. Aina ya kwanza ya watu hawa ambao wewe unatakiwa uwakwepe kabisa katika maisha yako ni hii: usipoteze nguvu zako kwa watu ambao hawakusaidii kwenda mbele katika safari ya maisha yako. Katika maisha kuna watu wanaweza kuwa ni rafiki zako au ndugu zako ambao hawaongezi kitu kwenye maisha yako, hawathamini mchango wako kwenye maisha yao, na kila mara wenyewe wanatarajia kupokea kitu kutoka kwako. Watu hawa mara nyingi huwa hawajali ndoto za maisha yako, bali wanajali uhitaji wao. Watu hawa ukiendelea nao kwa muda mrefu, utajikuta unapoteza nguvu na unajichelewesha kufika kwenye hatima yako. Watu hawa hawakutii moyo pale unapoumia au unapochoka. Usipoteze nguvu zako kwa kuwapa nafasi aina hii ya watu. Watapunguza uwezo wako wa kuona mbali. Hakikisha kwenye maisha yako unazungukwa na watu ambao wako tayari kuona unaenda mbele. Hakikisha unazungukwa na watu ambao watakuwa tayari kukutia moyo pale unapochoka au unapokata tamaa. Hakikisha unazungukwa na watu ambao wako tayari kukusemesha maneno ambayo yatakusaidia kuinuka tena na kusonga mbele. Kumbuka, kwa kadri unapozungukwa na watu wasio kusaidia kwenda mbele, wanakufanya usione potential iliyo ndani yako. Kwa hiyo wanakuchosha kimaisha. Wewe zungukwa na watu watakupa changamoto mpya kwenye maisha kifikra, watakao kusaidia kuwaza tofauti. Siku zote zungukwa na wale watu ambao wanafurahia mafanikio yako, hata kama ni kidogo, wanafurahia. Zungukwa na wale wanaokuambia unaweza, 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 na Mungu atakusaidia. Vinginevyo, ukizungukwa na watu ambao hawakusaidii kwenda mbele, utachoka sana kimaisha. Wakwepe watu wa namna hiyo. Aina ya pili ya watu ambao unatakiwa uwakwepe kwenye maisha yako ni hii: usipoteze nguvu zako kwa kutafakari namna watu wanavyokuwazia au wanavyowaza juu yako. Usipoteze nguvu zako. Watu wana maoni, watu wana mitazamo tofauti tofauti juu ya safari ya maisha yako, lakini wewe usikubali maoni yao yaamue hatima ya maisha yako. Tunaishi katika ulimwengu ambao unatoa hukumu. Tunaishi katika ulimwengu ambao una matarajio fulani juu ya safari yako ya maisha. Usikubali kuishi katika matarajio ya watu wengine. Ishi vile Mungu alivyokusudia katika maisha yako. Panga vile ambavyo Mungu anataka uwe kesho. Kwa hiyo ukiwaza na kutafakari juu ya maoni au mitazamo ya watu juu ya safari ya maisha yako, utakuwa unapoteza nguvu zako. Kwa lugha nyingine, wanakuzoofisha katika safari ya maisha yako. Wewe angalia kile unachotaka kitokee katika maisha yako. Angalia ndoto za maisha yako.
Timiza mipango yako ili ufikie ndoto za maisha yako, na Mungu atakusaidia. Aina ya tatu ya watu ambao unatakiwa uwe nao makini sana, na ikiwezekana usiwape nafasi kwenye maisha yako ni hawa. Usipoteze muda na mahusiano ya upande mmoja. Ukiona una mahusiano ya upande mmoja, yaani upande mmoja unapokea tu, wenyewe unapokea tu, jitafakari na ufanye maamuzi, vinginevyo utapoteza nguvu zako. Aina hii ya mahusiano inakula nguvu zako na inakuwa kizuizi cha wewe kufikia ndoto zako. Maisha ni mafupi sana, na wewe usikubali kupoteza nguvu zako katika kipindi kifupi ambacho Mungu anakupa kuwepo hapa duniani kwa sababu ya kushiriki mahusiano ya upande mmoja. Hakikisha mahusiano uliokuwa nayo yawe ni yale tu yanaongeza thamani katika maisha yako, yale tu yanayokufanya uwe na amani na furaha ya kweli katika maisha yako. Yawe ni mahusiano yanayokufanya uone thamani yako na uone nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Awe ni rafiki, awe ni ndugu na kadhalika. Lazima uhakikishe unatoa nafasi kwa yale mahusiano ambayo yanakusaidia kutumia vizuri nguvu ambazo Mungu amekujalia hapa duniani. Vinginevyo utaishi kwa tabu sana duniani. Utajikuta unachoka, kumbe unapoteza nguvu zako kwa mahusiano ya upande mmoja. Mungu akubariki sana. Aina ya nne ya watu ni hii. Nimewaita wakatisha tamaa au wazimaji wa ndoto au wauaji wa hatima yako. Wauaji wa hatima yako. Aina hii ya watu iepuke katika maisha yako. Katika maisha kuna mtu atakukatisha tamaa au atazima ndoto za maisha yako. Na mara nyingi inaweza ikatokea kwa mtu uliyemwamini sana au kwa mtu uliyemtarajia kukuvusha mahali pagumu, au inaweza ikatokea kwa mtu ambaye mlikubaliana akuvushe hatua fulani. Inapofika huo wakati anapotea. Inawezekana kabisa wewe uliweka tumaini kwake, unafika wakati wa kutimiza ahadi, anatoweka, anakuacha mahali pagumu. Ukweli ni kwamba kukatishwa tamaa au watu wanaojitokeza kuzima ndoto yako au kusalitiwa ni sehemu ya maisha. Ukilijua hilo kwamba hao watu wapo wa kukatisha tamaa, watakaojaribu kuzima au kuua ndoto yako wapo, itakusaidia sana wewe kutokupoteza nguvu zako kwa kuwatafakari hao watu, au watakuwepo tu katika safari ya maisha yako. Yesu alisalitiwa na Yuda. Kwa lugha nyingine, Yuda alitumika kuzima ndoto ya Yesu, lakini bila kujua alikuwa anaitengeneza njia ya Yesu. Hata wewe kwenye maisha yako ukiwaona umejitokeza watu wa kukatisha tamaa, Watu ambao wanataka kukuchosha kwenye maisha, kukuzuia usiende mbele, usipoteze nguvu zako kuwatafakari. Usipoteze nguvu zako kujiuliza kwa nini wanafanya vitu hivyo. Wewe songa mbele. Shukuru Mungu umewatambua. Songa mbele, ni sehemu ya maisha. Mungu na akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.